Tukianzia kule jijini Dodoma, vilio na simanzi vimetawala hii leo katika viwanja vya bunge wakati wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiuaga mwili waliyekuwa mbunge wa jimbo la Buyungu wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Mheshimiwa Kasuku Bilago aliyefariki dunia siku ya Jumamosi Mei 26 wakati anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Akisoma wasifu wa marehemu, Mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini amesema
Hapo alifikwa na umauti alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Alipokelewa kwa rufaa ya matibabu zaidi.
Nao viongozi wa bunge na serikali wakatoa salamu zao za rambirambi.
Tumepotelewa na mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Kwa hiyo msiba huu tuna uzito mkubwa sana nao.
Akisimama kuzungumza, kila mmoja wetu aliacha afanyalo na kumsikiliza.
Mwalimu hatunaye leo. Tunapeana pole kwetu sote.
Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Ninawapa pole sana ndugu waombolezaji, familia ya marehemu na kipekee kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kwanza pole ziende kwa familia ya marehemu, mke, watoto na ndugu zake wa karibu.
Kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii pia kukupa pole wewe binafsi na bunge lako tukufu.
Mwili wa marehemu Bilago unatarajiwa kuzikwa Alhamisi nyumbani kwake Buyungu mkoani Kigoma. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Na tunawapa pole wafiwa wote.